Everyone, welcome to another yet new episode of Youth Baraza. Kama kawaida, I'll be your host for today, Chuna Salim. And let me take this opportunity to thank each and everyone who has been supporting us the whole of last year. Kwanzia tuanze episode yetu ya kwanza ya Youth Baraza, na kama kawaida na pia nasema I want to say thank you kwa wale ambao wamekuwa wakitusupport katika mitandao yetu ya kijamii ni @letsvoicepodcast, Instagram, Twitter, Spotify, YouTube na kila mahali. Katika Youth Baraza huwa siko peke yangu, niko na wenzangu, na hii leo tunazungumzia swala zima la food and nutrition. Nimesema food, najua tafsiri yake ya Kiswahili ni chakula ama ni mlo, but the nutrition part kidogo kuna mushkil. Lakini let me give opportunity ama wacha nipatie nafasi wageni wangu waanze kujiintroduce. Wanasema ladies first ama rijalu kamuna linsai. Ladies first. It's Ramadhan. Haya, tuanze lakini. Karibu mama.
Asante. Good afternoon. My name is Phyllis Mutua Mkare, and I'm a food and nutrition dietitian. And kwa kujibu kwa food ni chakula na nutrition ni lishe.
Lishe.
Yeah.
Kwa hivyo ni chakula na lishe.
Mhm.
Okay, I think you have learned. On my left side.
Good afternoon. My name is Dr. Ali Mohammed. I'm currently working with Premier Hospital on outpatient emergency.
Karibu sana. Mama, tumesema ni chakula na lishe. Food and nutrition.
Mhm.
Uhusiano wa chakula na lishe ni gani? The relationship between food and nutrition.
Chakula unaweza pata chakula ukakula, lakini kuna ile content yenye iko kwa ile chakula ndio nutrition. Ile content ama nutrients ndio chakula ambacho kina nutrients ama food with good nutrition. Yeah.
Okay. Pengine Dr. Ali.
No.
Kuna mtu ambaye pale nje yuala lakini hajui kama yuala healthy. Ama mtu si watu wengine sisi twala kwa sababu wakati wa kula umefika, maana wakati wa njaa.
No.
Chuna nala kwa sababu na njaa. Hiyo ni chakula mtu anafaa hiyo wakati wa kula sasa ni vitu gani hasa mtu anafaa aangazie?
I think most of all, anyone during a meal lazima akule, try to have a balanced diet food. That means we must have carbohydrates, we must have some proteins, some vegetables, and so on and so forth. But due to maybe socioeconomic reasons and all that, most of us don't get to get that combination. But kwa kawaida, I will always advise anyone to go for the next best thing. If you cannot get the combination, then at least try to get yourself a high protein diet is always advisable. You never go wrong.
Okay. Daktari Said. Ama hizo nutrition tunasema ni virutubishi.
Thank you.
Lishe. Well, good. Sijafeli sana. Sasa kuna mtu ambaye mtu anataka kujua ni vyakula gani ambavyo mtu ana ni virutubisho gani ambavyo vinapatikana chakula tofauti tofauti. Let's kama mtu ni wakati wa lunch sasa anataka kula chakula ambacho ni rich in nutrients, pengine ni vitu gani ambayo hapa mtu aconsider juu kama mimi kula chakula ambazo vyakula ambavyo vina virutubisho.
Chakula. Na kwa kawaida kwa ile chakula ambayo umepakua ama ile sahani yako inafaa kuwa na carbohydrates. Carbohydrates ni kama ugali, chapati na viazi na pia proteins. Proteins ni kama nyama, maharagwe, pojo na mboga ama green leafy greens ama veggies ni kama mkunde, managu ama ndo inaitwaje kikosi. Kikosi inaitwaje?
Managu.
Managu, mnavu, mnavu na kuna sukuma pia.
Mchicha, not mchicha. Mnavu.
So na cabbage pia ni part of the veggies. Yeah.
So daktari, sisi huku kwetu Coast ni vigumu sana tuseme labda pengine mila inatu affect kwa sababu most of us tumetoka Coast, vyakula vingi haviko under ile inaitwa balanced diet.
No. No.
Pengine ni kitu gani ambacho kumwambia mtu pale nje? Unajua we are fighting a lot of things mtu wakati wa hiyo kula balanced diet. Umuhimu gani wa mtu kula chakula ambacho ni rich in balanced diet?
Yeah, umuhimu wake ni one of the major reasons why we try to have a balanced diet or good nutritional kind of food ni kwa sababu ya afya, because you eat well, Your health also stays better. Utajilinda na magonjwa mengine ambayo yanakuja. Pia kula vyakula ovyo ovyo, especially like with a lot of saturated fats and all that, inaku expose to a lot of disease. Kuna magonjwa kama kina diabetes, like cardiac issues and all that. So if you're going to eat some good nutrition kind of food, inakuwa wewe mwenyewe pia unajilinda kiafya. So umuhimu wake uko hapo. Na you mentioned something about in our tradition. Unajua, in our tradition sisi, and I think this new generation ndo tumechange, kwa sababu okay, we like fried foods and all that, that is okay, but what type of oils are we using? Wazee wetu zamani kulikuwa hakuna inaitwaje any brands of these oils ambao tunanunua madukani. Zamani watu kwa kikanga na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi is unsaturated oils, some good oils, healthy oils. Lakini sasa sisi generation ya sasa hatutumii. So hata ukiangalia the old age, yani mababu zetu, they were having it well, na rarely umuone mtu suffering from different type of diseases because of bad food or bad diet. But sisi we're paying the price because we're trying to change the ways. We want to do the same, but using different ingredients.
Okay. Madam Phyllis, how should one maintain a good nutrition? Now, how should one maintain a good nutrition? Yani daily, unajua routine sasa.
Yeah.
Naweza kusema mimi among inaitwa nini resolution January ikifika nilikuwa nasema nitaanza kula vizuri. Sasa hiyo ku maintain sasa kula good nutrition.
Now, to maintain a good healthy nutrition process, is it a process? No, life. You need to Yeah, habit.
Kama habit.
You need to have a well balanced diet, yeah, but at least badilisha zile chakula. Usiseme leo nitakula chapati, tena ule chapati kesho, tena the next day ule chapati. No, you need to change those foods. Like you have a variety of foods in your plate. Another thing is good choice of food. Usiseme unakula viazi, it's good, viazi karai, it's good that you have them, but if you look at them, is it balanced?
Oh, so viazi karai tutakuwa tuna nani? Mshikaki.
Mshikaki, no, boiled. Kama it's boiled nyama ama nyama ya kuku boiled is okay.
Viazi karai na nyama kuchemsha, daktari. Zaenda kweli?
Daktari amesema we having a lot of diseases because of these fats ama hizi chakula unsaturated fats zenye tunajiekea.
Unsaturated.
Now if mshikaki ni ya kuchoma with mafuta. Now moshi direct to that meat and hiyo mafuta. Now that causes another thing to your body. Now you will need to have good choice of food every day. Another thing.
Tabia umesema pengine ni choices. Daktari, umetaja kuhusu mafuta. Mafuta ambayo mimi dukani mimi naona the same same brand za mafuta. Au mafuta ambayo tupikie na simsim. Umetaja mafuta nazi.
Unajua kuna mafuta tofauti, kuna healthy oils na kuna unhealthy. I mean, there's saturated and saturated. Unsaturated like what do you call the monosaturated, the polysaturated, vitu kama mafuta ambao let's say mafuta ya simsim, mafuta ya sunflower, olive oil, those are good oils, healthy oils.
Lakini sasa daktari,
Sasa kuna mafuta mengine ambayo sasa ni what do you call processed, like margarine. Now those are saturated oils. They're very hard to be disintegrated. They are not fat soluble, water soluble kind of fats, whereby if they're not water soluble kind of fats, ndio yale sasa alafu in the long run you end up having high level of cholesterol. You're having now all these kind of blockage, atherosclerosis and all these issues, heart issues because of that. So ukienda dukani kweli kuna mafuta chungu nzima, and utapata Most of these unhealthy oils are the ones which are very cheap.
Nilikuwa na jabu sasa, unaambia ndio nikanunue simsim nipikie na simsim, mfuko wangu hauruhusu.
Mafuta it's not. No, I will tell you. I'm telling you this from our personal experience. Sunflower oil is much very, it's very reasonable. Manake sunflower oils and some of these saturated oils, bei zake zitofautiana, ni tofauti, ni maybe 20, 30 bob. I think for 30 bob is cheaper for your health than
Oh, so inakuwaga ni maamuzi ya mtu kuweka afya yake mbele kuliko ile pesa.
ni maamuzi ya mtu. Alafu I think kama ushaitumia mafuta sunflower, even the scent is beautiful, like they smell so nice kuliko haya mafuta mengine tunanunua sijui ya Dana, so I don't, sijui, maanake siku hizi kuna mafuta ya kila aina.
Mafuta ni mingi ambayo anayafanya mtu kuwa. Daktari, on your side, umesema kuhusu mtu ni tabia yake, mtu awe na maamuzi tu kwamba mimi sasa nimeamua kula healthy. Sasa hivyo vyakula ambavyo sasa ni healthy, narudi pale pale, mtu kumwambia, ukimpatia diet food rich in nutrients zinavyotakana, akwambia mfuko hauruhusu. How do I make sure ya kwamba licha na ile mshahara wangu ambao naupata, budget yangu haiendi against na kula chakula kizuri? Unajua mtu ukimwambia kitu, mtu akwambia mimi siwezi kula a well balanced food kwa sababu sina pesa, ama maisha kila mtu ajitafuta ni ngumu. Hasa mtu wale unaita wale bei ya wakulima kama sisi. How will I make sure that ya kwamba mimi nala chakula ambacho kina nutrients zote, nahakikisha kwamba nimebalance chakula?
Ah, dadangu, nakwambia hakuna chakula ambacho kiko healthy is expensive. Ugali, maharagwe na sukuma is a balanced diet. Is a well balanced diet. Kulingana na ukilinganisha na kwenda kununua nyama ya 200, ama we mwenyewe utajihisi nyama ya 200 ndo itanitosha. Lakini if you substitute nyama na maharagwe ama pojo, you'll have a good well balanced food. Again, if you have that good nutrition, that well, yani good nutrition yako ikuwe nzuri, it's about your choices. So usitamani vitu ambavyo viko juu ambavyo vitakugharimu, ilhali kuna vitu ambavyo ni vya chini ambavyo zitakufaidi kwa maisha yako, kwa sababu kama ndizi, ukinunua ndizi ukilinganisha ndizi ya kawaida na kununua juice ya 50 ambayo imetengenezwa pale nje and then mama mboga ako pale kibandani na ndizi ya shilingi 10, utakuwa haujajisaidia ukiendea maisha ya juu kuliko kuja hapa chini kwenye ambapo unaweza jikimu.
Okay. Dr. Ali, on your side, anarudi kule kule kuhusu Mombasa. We live in an environment where a lot of snacks, junks kama saizi na Ramadhani. It is huwezi kuniambia utafungua mwadhini na sima na maharagwe. Jua lilivyokali saizi kama leo. Oh, hii unajua kuna ile restriction ya kwamba mimi I'm on diet. I'm respecting my diet kwa sababu ya kuepuka maradhi.
No.
Lakini sasa situation kama saizi mtu ambaye amefunga, ni vitu gani pengine ama ni vipi ambavyo unaweza kumwambia mtu akahakikisha at the end of the day umefunga, yes, lakini umefunga mwadhini na vyakula vizuri, stori za shurba na kaimati za shira?
No, you see, kwa kufunga doesn't, no one is forced to we kufungua mwadhini sijui na sima and all that. That could be because when we break fast, that is, we need something small, something light. Na as you see, twafungua, tuenda twaswali, ndo tuje tule, alafu tuenda tarawih, sio? So what you have to make sure, despite whatever you're eating, one, with foods, it's like a yin yang kind of a situation. You have to be able, whatever you eat, you have to know that there's an antagonist, something that can cover this up. Kwa sababu hata chakula, hata hiyo, those carbohydrates, those proteins or what, if you eat them, kwa israfu, they're also going to be bad for you. So wewe mwenyewe lazima ujikisie, oe hapa tende zangu hapa. Maanake ukiangalia the religion also is very beautiful. Tumeambiwa tukifungua haba tatu, haba saba, ushapewa hesabu ya kufanya. Wewe unataka ule sahani nzima, so unaona, so it's ni mambo ya kujitakia. Kwa hiyo tumeambiwa a glass of water, anza na maji, haba tatu zako za tende, if you want umepiga kahawa pia zile all. Sasa lakini zile njaa zetu ndo they force us to do Those kind of things. So I think it's more of a discipline and a character thing when it gets to that point. Kwa sababu when you may decide, I want to eat healthy, I want to live healthy, now you have to take that initiative. You cannot expect people not to cook because wewe you have decided, or not people not to enjoy that because let's say mimi I'm going to eat a food high in carbohydrates, but mimi najua baada ya tarawih I'm going for training. So all those carbohydrates, I'm going to burn them off me. So there's no wrong mimi kula maviazi bajia nini, najua kitoka hapa baada ya tarawih mimi niko zangu gym. So I can eat as much as I want because I'm trying to get those or in proteins, I'm trying to get those nutrients. And when I go to the gym, I can feed my muscle for me to grow myself. So you have to know yourself for you to be able to plan what you can eat.
Okay. Moving on, daktari, kuna sana sana sisi wanawake majumbani we eat, yani vile ana mtu anapika kile ambacho ni haraka haraka, let's say for the kids ama kwa siku hizi watu wanafanya kazi, mtu anafanya sana sana we opt for fast food. Azungumza na wale watu ambao nyumbani wanaona kwamba it's yani wanachukulia slightly mtu kula balanced diet, effects zake, the outcome, the impact ya mtu kuto make sure kwamba mtu anafanya nini, hazingatii kula balanced diet.
Effects za kutokula balanced diet, you don't see them as at now, but baadaye they are very, huwa zinatu affect vibaya, kwa sababu kama mtoto unamchukulia fast food instead of just cooking at home. Okay, our parents back then walikuwa wanakula chakula mzuri and they have lived a longer life. Lakini mtoto wa sahii at the age of 15, at the age of 8 years, that huo mtoto wako na, utapata wengine wako na high blood pressure, wengine wako diabetic. It's because of the food choices that the parents are having right now for them. Ilhali wazazi wetu kitambo walikuwa wanaweza kupika, but the changes in today's world, kila mtu anataka kitu ya haraka haraka, and then hizo fast foods, they look fancy, but zinatuathiri vibaya sana.
Okay. Dr. Ali, kuna mtu ambaye anataka kujua when it comes to nyama. Kando na mtu kuwa allergic, ni nyama gani pengine mtu anaweza ukasema hizi naweza kuambia mtu ni the top 3 ama top 4 ama 5 na mtu kula hizo aina za nyama?
Okay, first thing, we are very lucky to be on an island next to the ocean. Hakuna nyama ambayo, like, you never go wrong with seafood. Yani wewe kula samaki vile unavyotaka. It's all goodness. Mimi nashangaa, like most of us Coastarians, unaona watu wanakimbilia sijui nataka kwenda kutafuta kuku, sijui ng'ombe, mbuzi. Because what is coming from the ocean unaweza kuvibadilisha for a whole week. Maanake leo kuna samaki sijui jodari, sijui kuna changu, kuna kamba, kuna ni wewe kuamua, and you never go wrong there. It's all like number one type of meat or protein that you can enjoy and have no worries about or like affecting your health is seafood. Then we can come to the white meat, whereby now sasa the chicken and all that poultry comes in, and we come to the red meat. Oh, yet before that we have the other source of proteins which are not meat. But if we have to align in meat wise, then I will start with the seafood, and I will always advise people to go for seafood than any other type of meat.
Okay, daktari Saida, ni nyama gani pengine unaweza kuadvise mtu akala kuonyesha kwamba hajatoka katika ile balanced diet meal?
Katika kukula proteins or nyama, huwa inalingana na mtu, kwa sababu inaweza kuwa kiwango chenye mimi naweza kula si ambacho chenye wewe unafaa kukula. Kuna nutritional assessment yenye we can take ambapo tunatofautiana. Kwa hivyo kama ni nyama, type of nyama, kama vile daktari amesema, seafood is good because Okay, we say white meat, but say right now white meat, kuku being one of them, kuku is not that safe because of the vile vitu vingi vimetokea, vile kuku wanakuzwa, lakini we are so sure about nini, bahari, no one is touching. But fish is okay. White meat hiyo ambayo ni kuku, kienyeji is okay. Kienyeji is okay.
Sio zile broilers za kuku za wiki 3.
Sio zile, oh, si, no, I wouldn't advise. Red meat is okay, but kuna kiwango ambacho unafaa ufikie.
Ni kiwango gani pengine labda msikilizaji pale nje akijua?
Kwa a normal person, 4, 5 pieces is okay. Si kilo mzima ya nyama. And then sengine pia ina determine how you cook it. If it's boiled, kama ni kufry, na kufry inaleta tena madhara mengine juu apart from the red meat yenyewe. But boil red meat is okay.
Wow. So 4 to 5 pieces is okay.
Yeah.
Nyama 4 na 5 tu.
Kwa sahani.
Kwa sahani.
Yeah.
But if I want to treat myself well, well.
We, now utadeal tu na madhara baadaye. Of course, overweight comes in.
Obesity.
Obesity, that is obesity. Again, magonjwa kama kupandwa na damu, diabetes is they are watching at you.
Okay, Dr. Lee, kabla hatujaenda break kidogo, nataka umetaja mafuta, tumetaja na nyama ambazo mtu anataka kula. Lakini kuna vile vitu ambavyo zinaitwa learning habits ambayo ni tabia za namna mtu anapokula. Pengine ni mambo gani matatu ambayo unaweza ukamwambia mtu, this is how mtu ambaye anafaa kula kulingana na balanced diet anafaa kula, zile tabia. Kama ni asubuhi mtu ule vizuri, mchana ule vizuri, zinaitwa learning habits. Pengine ni tabia gani ambazo unaweza ukagusia tatu na msikilizaji pale nje zikamfaidisha?
I think you've mentioned something very important and something that I've seen a lot in my line of work. Kuna a new habit that I would say like a trend that we have, and now most people are paying the price for it, especially our generation, kwa most of us are working. Unapata maybe the husband and the wife are both working. So most of the time the main meal inakuwa ni ile ya jioni, ndo mkirudi kazini ndo mmepika vizuri, and out of tiredness unapata people sleep early, like wanakula and they go to bed. And as I think I don't even have to, we mwenyewe I think in your community ama surroundings zako, social circle yako, unaona everyone is complaining about na acidity, na acidity. There's no wrong in a human being having high acidity. That's how the Almighty created us. That is how our food is digested. That's how all that food you put in is processed. But now that high, high acidity becomes an effect when wewe umejaza tumbo full and then you go and lie down. So all that pressure is trying to push upward, like outside. Because I think before you can lie down, you need at least 2-3 hours, like, after meal before you go to bed. Now, usiku, we're supposed to eat something light, like a bowl of fruits, like a salad. Because one, you're going to sleep, your body is going to shut down. Your body is going to go on a power save mode. All that energy unahitajia nini? Because the moment you eat too much and then you go to sleep, all that energy is going to be taken and it's going to be stored in those places where kila siku unasema, "Ah, why am I fat?" Like where na kitambi nina nini na nini, because you put a lot of energy when your body is going, it doesn't even need it at all. Because
Watu wenye kula daku, sima na maharagwe na samaki.
Sasa you see, daku is different because daku unakula saa ngapi? Around 4, 4, 5. Ukitoka pale umeamka, umekwenda fajr, siku imeanza. You understand?
So time ya kulala ndo nasema mtu ale light food, sio usijishindilie chapati sita.
Yeah, light food, yeah.
Nasikia kuna watu behind the camera hapa wala chapati sita, maanake ndo walale usiku.
Because na if you're going to, because I know sometimes tunakaa njaa the whole day at work, maybe being one of them. But if you have to come home and eat that well, like you eat that big plate of balance, whatever, at least then give yourself at least 2 hours, jishughulishe pale home, kama hata shika gazeti usome, but don't go and lie down, because now you see those are the things that unapata kila mtu anakwambia mimi nimekuwa na acidity and all that and air and that habit kuwa we don't have a Our bodies are like machines.
Hata umekula gas usiku.
We have to train them. So ukiwa wewe umetrain mwili wako kila saa 2 mimi nakula, then saa 2 you have to get food. If you don't get food, you'll have those pains.
Okay.
Having irregular eating habits, those sometimes you might be eating a balanced diet, good food, but those irregular eating habits, mwili wako wenyewe unauchanganya.
Okay.
You're confusing your body.
Thank you so much for taking a short break. I will be right back.
Yes.
Welcome back to our session. Tunazungumzia food and nutrition. During the break, tumegusia mambo mengi mingi ya ule mtu ambayo tumenormalize kwamba mtu hapendi chakula fulani. Watu wengine ni mimi nikasema mimi ni mmoja wao, mboga not unless niwe nimeanza kuugua ni mgonjwa basi Chuna Mbwe ale mboga. Watu namna hiyo, sisi daktari, matatizo yasaidiwaje mtu namna hiyo?
Ukishajua kuwa uko na shida ambayo ya kama hiyo ya kuchagua chakula, you choose, you start slowly.
Mtu mchuzi.
Today naweza kula sukuma kidogo, kesho naweza badilisha to cabbage. Again, ukiweka kwa akili, if I eat hizi mboga zitanisaidia at least ni antioxidants, nitajikinga na cancer, nitajikinga na diabetes, utaanza slowly.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitu cha kujifundisha polepole. Na wale watoto ambaye mtoto ndo unakuta mtu yuko na 12 years anasema mimi sipendi chakula, kumaanisha mzazi hakumtilia mkazo akiwa mdogo kumfundisha, si ndio eh?
Jifunze pole pole. Mzazi kama mfunze, kama wewe mzazi mfunze kabisa.
Exactly. I remember like mimi sisi tukiwa wadogo ulikuwa kwa mamangu kumwambia bwana chakula hichi sipendi kitapikwa wiki nzima.
Ah.
Wiki. So you find like right now there's no food that I cannot eat, but there's food that I prefer not to eat. But mimi chochote kitakokuja juu ya meza, if I have another option then I will take that other option, but if I don't have a other option, whatever kitakuwa juu ya meza mimi nitakwenda nacho tu. But because what, when I was young tukiambiwa ati mimi sijui mimi sitaki pojo, wewe utakula pojo wiki nzima. Hata kama let's say this is what you ate during the lunch na jioni, kama hazikuisha kwa sababu nyinyi mjifanya mtaki kula, then whatever, if you want that nice food which is up there, lazima kiishe.
Lazima hichi kiishe kwanza. Kwa hivyo ni mzazi mwenyewe pia umtilie mkazo mtoto, umfundishe akiwa mdogo, kwa sababu kuna watoto mimi amenice hali cabbage haijamkosea, lakini mwenyewe tu hali na mamake is okay.
Utapigana nacho. So mzazi kwa watoto, yeah.
Mtoto wangu mimi hali cabbage hapendi.
Na unapata such things when a family they exempt certain foods in their diet. Unajua most of these foods that we eat regularly, they are inbuilt in our DNAs and all that, because na unapata sasa if they don't eat, then the next generation, if those kids come and try to eat this food, some of them unapata wanakuwa allergic or they react to these foods because their system or from the generation before them never tested this food or never ate this food. So it's very important to be able to expose your body to different types of foods. And though actually it's a way of survival. Well, are you sure kila siku will be able to buy shawarmas?
Okay.
Unaona? So you have to expose yourself to different types of food. I know we have preference, I like this or that, but at least with moja mbili you have to. And talking about the vegetables, we have to be creative. I've seen, unaona, sisi tushazoea mboga lazima ipikwe hivi tuwe nazi and all that. But the same things, they can be rolled in some, mixed with some, the same things that you like, kama meat nini, na zinakuwa ni vitu like feeders kama kwenye sambusa ama zile toje chicken rolls and all that. Pale wapata ndani kumewekwa kabichi, kumewekwa nini, zile mboga zote ziko pale ndani. So you have to be creative actually. Kwa sababu food sio lazima ati mpaka sijui Top Chefs ndo. Wewe mwenyewe if you like cooking then you can be able to experiment. If you mix with some of things that you like and try to use the method of cooking which you prefer, unaona in no time wewe zile mboga zaingia mwilini without wewe mwenyewe kufeel ile resentment out of.
Kuna hii relation ya kula vizuri na kufanya mazoezi.
No.
Kula chakula rich in hiyo balanced diet ana kufanya mazoezi. Kuna mtu ambaye yuala vizuri lakini hafanyi mazoezi. Na kuna mtu ambaye yuwafanya mazoezi lakini upande wa kula yuwazingua. Pengine mtu huyo wakosea wapi sasa bado? Unakuta mtu yuenda mazoezi lakini huyu bado ana sukari.
Kuna shehe mmoja video funny funny TikTok anasema hata ukafanya nini, hata ukaenda zoezi, ukafanya nini, ukafanya nini, kama wakufa wakufa tu. Especially from our society huku sisi we've normalized kula vibaya, kula nini na nini na nini. Sasa kwa mle mtu ambaye yufanya mazoezi wala vizuri lakini bado ana maradhi.
No, unapata most of these people wameanza, I think I've seen most people, they go back to the healthy eating or the physical training baada ya kuambiwa wana magonjwa kadha wa kadha. Hawakuenuka tu wakaanza. Unaona? Unless ni mtu ambapo alikuwa ni mtu anapenda sports from a younger age. But mostly kwa watu wazima, watu they jump into that after having the diagnosis ya
Mtu ashaambiwa ana sukari ya diabetes, sasa ndio yajaribu ku maintain ile ugonjwa, lakini si ati kwamba yuwafanya kabla.
kabisa. Exactly.
Daktari, as women wengi ni wavivu, plus mtu akwambia parenting imechukua a lot of time, kula balanced diet, mtu let's say mtu amezaa, plus yani vitu vingi. Sasa I talk to women ambaye mtu kuna umuhimu gani mwanamke pale nje afuatilie kula chakula kizuri plus afanye mazoezi?
Sisi wanawake huwa tuko active. Tuko active, unajituma tu pale pale, lakini kuna wale wenye tutakula na tukae, maanake tuna mfanyikazi, dada wa kazi. Unafaa kuwa na limit ya kile chenye unakula. Kama ni mboga, kama ni ugali, unakula kiwango kidogo. Unapima your carbohydrates tunasema unapima with your fist. Lakini kama unakula chapati kama 5 na ufanye kazi, inabidi ukule na ufanye mazoezi. Mazoezi si lazima uende gym. Kutembea, kufanya kazi pale nyumbani pia ni mazoezi.
Hakuna zile app ambazo sasa hii sijui naona tu sana kila mtu yafanya zile app. Are they helpful? Hizo app ambazo kama hiyo ya kutembea.
Zile they show you like the walk. I've seen another one hata kwa living room, like you can do sit-ups.
Umetembea, yes.
I don't know.
Yes.
No, they help. They help. I've seen it, some change there. I have some of my patients, they started to do that, and you can see the change and all that. So yeah, any form of physical activity will have an impact on you.
Impact.
So I would say, yeah, if you can do it, don't second guess yourself.
Okay. During the break umesema kitu intake of fat katika mwili inasababisha maradhi fulani na fulani, labda kuna it was during the break msikilizaji akupata, lakini kindly tuongelee hiyo intake of fat nyingi ndani ya mwili, madhara ni gani hasa, na pengine mtu ni vitu gani ambaye ata avoid au kuhakikisha kwamba mafuta, fat ni mafuta, si ndio, ambaye anaingia ndani ya mwili haya affect.
We have two types of fats about we have saturated and unsaturated, and there's good fats and the bad fats. So good fats unapata mostly from fish, several nuts like kama hizi olives and all that. Those are good fats. Now kuna these other processed kind of fats, and high content of fats in your body, that means you are at risk of having some cardiac issues kama hizi mablockage, unasikia mtu sijui alikuwa na block, amewekwa stent and all this and that, hypertension, diabetes, unaona. Now all these is they're under one umbrella of unapata most of the time maybe a certain percentage, high percentage of it, unapata ni watu wako obese. So they limit you as a human being in so many ways, and you end up unakuwa kwenye issues za seeking medical care every now and then, uko na tab every day, and honestly, even this medication, in the long run, you find even some other organs in your body also, they take that hit in the long run.
Okay. Daktari, kuna nikienda kuna wale nutritionist. Kuna mtu ambaye anataka kujua umuhimu wa nala tu hivi kawaida, lakini kama vile mtu ambaye ujue una shida ya kula lishe bora, utafute nutritionist ambaye atakuwa yukupangia wewe namna ya kula. Niambie umuhimu wa kutafuta nutritionist ama umuhimu wa kuwa na nutritionist katika maisha yako ni gani? Unajua kuna mtu kama vile mtu anatafuta psychologist because I have this and this and this, natafuta therapist. Sasa kwa nini mimi niende nikatafute nutritionist?
Mara nyingi watu wanatafuta nutritionist kwa sababu wamepatikana na Ugonjwa ambapo ameambiwa enda ukamwone nutritionist akuelezee utakula vipi upone. Hiyo ndio watu watajituma, lakini a nutritionist is just someone you can approach at any time in your life. Anaweza kukupangia, manake sisi wanadamu, yani sisi individuals, we have different nutritional requirements. Kwa hivyo kama wewe utaenda, atakupima kwa uzani wako, kwa your height and weight, atajua huyu atahitaji proteins kiasi fulani, carbohydrates kiasi fulani, na atakuelezea this is the much that you can eat, this is the much you cannot go beyond this, na zile chakula ambazo zinafaa kulingana na wewe mwenyewe. Lakini usisikie pale nje, "Oh, nutritionist fulani amesema, aliambia ndugu yangu akule tende kwa wingi na kwa maziwa, sijui achanganye na nini," alafu pia wewe nawe ujitume. No, go as individuals, go and seek information.
Kila mtu ako different, yeah.
On your side, umuhimu wa kuwa na nutritionist ama unajua sisi Waswahili tuna kila sijui kitu fulani hivi na hivi, lakini mtu hajui ule umuhimu wa kuwa na nutritionist, mtu ambaye atakupangia hata kabla hujakuwa diagnosed na maradhi fulani.
Exactly.
What is the importance of?
It's very important actually, health wise, because you eat healthy, you stay healthy. Plus, every woman, for example, or every human being anataka kuwe na looking nice physically and all that. Just eating the right diet, gaining weight will be not an issue. Just without going for any training or anything, just eating healthy, knowing that eating the needed portion of proteins or needed portion of carbohydrates. So kila mtu ako na different, what do you call, certain need. Vile wewe mwili wako wahitaji protein, amount of protein is not how my body needs. So but you'll find at the end of the day most of us nyumbani kule sote twala same portion. Wewe ukika pisi moja, mimi naika pisi moja. So everyone has their own. You'll find wewe pengine wajinyima kula nyama, pengine you have more room to eat more meat.
Okay.
How will you know that kama hujapita kwa nutritionist? Unaona pengine labda waweza kuwa wewe wajinyima starehe just because of no.
Kumbe hata wazihitaji nyingi kuliko yule mwingine ambaye hali.
So and guidance and nutritionist is always good, kwa sababu if you're going to follow the advices of a nutritionist, I think uta avoid a lot of trips and expenses in seeking healthcare, because kuna magonjwa ambao you avoid them just because of eating well.
Okay. According to you, eating well ni vipi? Kula nishibe, kula the right time, kula the right food rich in nutrition. Unajua ukimwambia mtu daktari ameniambia nile vizuri, kila mtu ana namna yake ya kuinterpret. Sasa kula vizuri hasa mtu ukiambiwa unafaa ule vizuri, tunakula.
Kula vizuri ni kula the right nutrients, the right food at the right time pia.
Okay.
Umeongeza time ya at the right time is okay.
Aya, mwambie mtu sasa, mtu kama tunavunja sasa breakfast inafaa kuliwa saa ngapi na mtu anafaa kula nini?
We mwenyewe, how is your activities during the day?
Aya, tuseme ni mtu normal tu hivi, mtu normal tu kama amka asubuhi enda zake kazini saa 2, ana lunch break, alafu atoke jioni kitu kama saa 1 ama saa 2.
Again, Like for breakfast you can have a smoothie. Smoothie iko na tuseme ndizi, avocado na maziwa. Or if you don't take a smoothie ama kunywa maziwa, you can take a black tea with bread, na tuseme kama mayai ama umetengeneza sasa kama pancake zako pale nyumbani. Again, you can take that white tea. It's white tea, chai ya maziwa na mkate. You can for there's kuna kitu watu wana ignore inaitwa snacking. Snacking si lazima ukule keki, those processed food. You can as well take it, lakini limit. A banana or a fruit is much healthier than a cake. And then you come for lunch. But all that ina calculatiwa na nutritionist. Atakwambia for lunch the far you can go is two chapatis and then veggies kiasi fulani, tuseme a cup of veggies, and then proteins, zile nyama nimekwambia, nyama nne ukakata, is okay.
Nyama nne. Okay.
Alafu there's a snack in between supper, in between lunch and supper, and then supper.
Sawa sasa.
Yeah.
Haya, huku kwetu, sorry, it's okay.
Supper. No, it's okay.
Huku kwetu Uswahilini sasa. Asubuhi tumeambiwa tunywe smoothie. Viazi na vitumbua.
No, it was an option. You see, I always advise on a good breakfast in the morning. Kwa sababu at least usile sana to a point that mpaka ukaanza kusinzia utakurudi tena kitandani. But kula in a way that at least unajua, because now your body is in demand of all those nutrients and energies, because now you have to, there's a lot you have to do, kuna a lot of things, work, umemove huku na huku na huku. And also sometimes people don't get those chances to go home for lunch or get a time to have a good lunch. So that breakfast maybe it should be able to keep you mpaka ile jioni utakapotoka kazini. I said like if you're going to have like you're those people like ukiamka asubuhi lazima upige kikombe cha chai but you cannot eat, then pack some food ile saa 4 hivi, then you eat something. And yeah, vitu kama smoothie and all that, you can do them. Like you can blend them, let's say at night before you sleep, just drop them in the fridge. Asubuhi wewe toka na glass lako and it's all about now how you plan your day. It's how you divide your time. Unajua mimi kabla, kwa sababu let's say umemwaga kwenye blender, you blend it na jagi lake, tia kwenye fridge asubuhi, just kwa travel mug yako unaenda.
Itakuwa rahisi.
Because najua asubuhi kuamka tu kuanza tena tuanze kutafutana kupiga mablender, it's next to impossible.
Kuna watu ambao the normal mwananchi, tukimaliza malizia, normal mwananchi madam ana vyakula vya jana, because I'm a victim wa kula vyakula vya jana. Aya, usiku nilikuwa nimepika wali vizuri na stew nikabakisha. Asubuhi benefit ya kula chakula cha jana when it comes to nutrition ni gani?
Some of those foods ziko tu sawa kukula.
Ziko tu sawa, haina matatizo kula chakula cha jana.
Ziko sawa kukula. No, it's okay. Na chai yako, it's okay.
Ehe, asubuhi. Mbona na huwa inafanya mtu ana gain weight sana.
No, if the food is stored well, iko safe, because the biggest problem of food ambayo imekaa is stalemate, kuwa iweze kuharibika, then giving you all that food intoxication, food poisoning.
No.
Ala ile kile ule ile kwamba mtu you are on diet alafu nakula chakula cha jana.
Kwani jana umekila si hicho hicho na chakula ni hicho hicho. It doesn't change.
It doesn't.
It doesn't change. Kwani wali ni ule ule. The difference is jana ulikuwa moto, sasa hapo uko baridi. It's just a time difference. It's just haujapitia any other process ambao ume break down ule wali ukaufanya kitu kingine, ukaufanya shende ama ukaufanya mkate.
Oh, haina haiongezi wala haipunguzi chochote. Ambaye she's adding weight because anapenda kula vyakula vya jana.
No.
That is even more nutritious than making that bread ama hizo vitumbua ama viazi asubuhi.
Ah, so it is okay.
Yeah.
It's very much okay. It's very much okay. I think now there is where now the most important part of now the medical profession coming in. Waweza kuwa kweli unajinyima kula, dietary and all that.
Yeah, you're not losing weight.
Maybe your body, it's not about what you eat. Maybe it's a hormonal issue. Have you ever considered that? Because all these fats processing na kwa your it's being consumed in the body or broken down, you cut ile weight. There are hormones which are involved in all these processes. And if you have issues, maybe the production of hormones is less or the antagonist of such hormone is higher, hata ukasema huli siku nzima, wewe utaona bado uko pale pale. Why? Because now the process which breaks down these fats ndio ina problem, sio your eating habits. You understand? So now you seek that medical advice, you do a hormonal span. Unaona, unaweza jua, okay, this thing is higher or this thing is less, then there's always hormone supplements and all that. Unajipata wewe ile meal yako ulikuwa unafanya in a week, in a month.
Yeah, because nimekumbuka pia unakuta mtu yule la supplements, sijui zile zinaitwa nini, multivitamin, kisha bado mtu hagain weight na yuala vizuri, afanya kila kitu. Mimi I have a friend huwa ana hiyo issue sana. She's not gaining any weight na she has invested in a lot of multivitamins, sijui hizo vitu vyote.
Unapata I will not advise. So you see, Kuna a bigger problem, I see this and I always tell my patients, like unapata watu wanaenda zao chemist pale, sijui umewasikia mtu sijui ala calcium, sijui ala nini. Ukimuuliza, "Who told you, who gave you the prescription?" Anakwambia, "No, self prescribe. What made you think that you need this?" Naona na most of these multivitamin or these supplements they advertised, some of them they're useless. Some of them they don't give exactly what I would really advise. If someone needs, let's say, something to do with vitamin C, better go have some fruits, go have some citrus fruits, oranges, nanasi or this what do you call madanzi or machenza. Wewe utakwenda kumeza matembe, which is very more expensive. That is like 800,000 bob pack. Wewe machungwa 1000 bob si gunia hilo?
Eti imekupeleka mwezi mzima.
Eh, unaona, so unapata people they're supplementing, na those supplements zikiwa kuna hypervitaminosis, they can cause problems to you. Instead of just going to see a medical professional akakuassess, then some people unaweza pata wanakula na hawagain weight because they hypermetabolic. Their body processes faster than they have high amount of insulin in their body, kwa zile sugars hazikai, zayeyuka faster fast. Unaona, sasa wewe utakula, those vitamins are still, they're becoming useless there.
Okay. Haya, we are winding hapa, dakika zimeisha. Haya, lakini nitachukua tu point mbili ama tatu when it comes to kula vizuri na mtu uhakikisha kwamba unakula chakula rich in balanced diet na nutrients zote ambazo ziko. Talk to someone outside there. Mtu ana battle hiyo, ana battle shida ya kula vizuri.
Kwa mtu ambaye ako na shida ya kukula, just kaa chini uji examine. This is mimi hapa nina shida ya ugali. Now if you like chapati, sawa, pika chapati leo, but then if in your mind you want a healthy life, try that ugali today. Or maybe ugali unachukia kwa sababu ulipewa ugali sana na mboga fulani, try another mboga. Again, eating a balanced diet is not that expensive. It's expensive if you go for the substitute of hiyo yenye unafaa ile yenye ni the right one. So ni kujitolea pia, you purpose ya kuwa nataka kukula vizuri, na ukijua madhara ya, yani ukijua uzuri wa kukula vizuri, you will go that direction.
Okay, Dr. Ali, your last zinaitwa nini, highlights za mwisho mwisho.
I think with me, when it comes to food, I will always one mimi I've always stand for one thing: usijinyime kula. Unaona, hakuna starehe kama kula, but make sure what you eat is good for you. Sio ati ni tamu tu mdomoni, na ile mwili pia nao pia upe, kwa sababu ule mwili wako ndio ulifanya kazi ukapata ile shilingi ukaenda ukanunua kama ile whatever that you like to eat. Okay, and I think there's many ways, there's a lot of options of good food. Naona kuna different good types of proteins, even hata hizi take out pia kuna take out ambazo ni healthy, kuna take out ambazo ni healthy, lakini sasa what I will advise is try to explore, try to see, usi base yani kuwa mimi bana, let me just, usiji enclose yourself, usiji limit. I was lucky enough to be in different places and I've seen people like the same things, hizi mboga mboga na nini, kuna mahali utafika zimepikwa, utaziitisha mwenyewe badala ya kunini, because different types of recipes, how people cook them, what they mix with, umeona. Kama I will give you a biggest example. I came across one thing, it's called like this Chinese chicken salad. All hizo mboga mboga ziko, lakini sasa mboga mboga zenyewe ndani zimetiwa na kuku wa kutosha, utamla uli.
Okay.
Umeona? So try to explore and try to see other options and other recipes, at least to give you that urge to want to eat what you find not sweet or you're not attracted to.
Okay, thank you so much. That marks the end of our conversation ama the end of our session today. I hope msikilizaji pale nje atafanya nini, atafuatilia and to avoid the high rise of magonjwa Mingi the diabetic cases ama hypertension cases.
Asante.
Kama kawaida, I've been your host Chuna Salim. Don't forget to follow us on our social media platform, that is @letsvoicepodcast, Instagram or Twitter, Spotify. Until next time, bye bye.